Ni siku nyingine tena ya kundi A kwenda kuhitimisha michezo yake. Leo hii ni kati ya KenGold dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao kihakika unawapa nafasi kubwa sana KenGold, pengine miamba hiyo ama vijana hawa wakiletwa katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi, Dar es Salaam, kwenda kuanza mchezo huu ambao ni karata ya tatu kwa timu zote mbili, wakija hapa na kikosi cha KenGold hicho hapo hakina mabadiliko hata kidogo. Mchezo wa mwisho wakicheza dhidi ya Simba ndo hicho hicho ambacho kilichoanza hii leo, na hichi ndo kikosi cha Dodoma Jiji na chenyewe hakina mabadiliko kama kawaida, yuko pale Kibwana Kondo, mfungaji wa bao la kwanza kabisa la mashindano haya kwa msimu huu akifunga dhidi ya Simba kwenye kundi hili. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana Azam Complex, ligi ya vijana ama ligi ya NBC ya vijana chini ya miaka 20. Hatua ya nane bora, na huu mchezo ni kati ya KenGold dhidi ya Dodoma Jiji. Karibu sana tushuhudie dakika 45, nani atakwenda kuchomoza na chochote kitu. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana. Wanakwenda kupiga Dodoma Jiji, yani inazungushwa ndani, paraza kule, kini Jacob Lonje anaumiliki. Ungeguswa kidogo ingekuwa ni shughuli nyingine. Tizama hiyo hapo, ilizungushwa ndani ile. Lakini kadi ya njano inatoka. Amechezewa ndivyo sivyo Kasanga Geoffrey. Hiyo hapo Abdallah Juma Kinamba anayepenyeza kule vizuri kule sasa, hehe, kaikosa. He. Kageuka nayo Popa. Zungusha ndani na kambani. Yes! Yes! Richard Msukwa. Richard Msukwa anawaweka mbele KenGold, akiwaonyesha namna ambavyo safari ya kwenda nusu fainali inaanza namna hii. Ni bila shaka ni Christopher Shija akashindwa kuondoa. Popa akaingiza ndani ile koparaza tu hivi. Richard Msukwa hiyo hapo alipita nayo ile Popa Mwatondoa akaichop namna hii, aliparaza tu akabadilisha mwelekeo Richard Msukwa akawaweka mbele KenGold wakitangulia namna hii. Haya, Shija Christopher naingizwa ndani kule kwenye nafasi, piga chini chini kule, kataa kule mlango, lakini anakwenda kuiwahi kule. Tosha Captain Koroso anaitoa kule. Haya, Shija Christopher anaizungusha ndani, nafasi kwa katagonga nguzo kule. Hey, bahati imo. Hiyo ni nafasi ambayo alikwenda kukoswa KenGold, tandikwa shuti hivi likagonga nguzo. Emedi Kinamba anaizungusha ndani, nafasi nyingine, katagonga moja, imejaa kambani. Mbili. Mbili. KenGold wakitanua uongozi. Wakitanua ngozi. Uongozi ni yule yule. Bila shaka mlinda mlango alipata shida kweli kweli. Yule ni Popa Mwatondoa. Hiyo hapo. Gonga ndonga moja hivi matata kweli kweli. Mlinda mlango Rajabu Ali alihangaika kweli kweli, lakini ikajaa kwenye kamba. Hawana haraka. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, mashujaa kwa dakika hizi ni vijana wa KenGold wakitoka kifua mbele wakienda kupata mawaidha ya ziada zaidi pengine ya kulinda mabao yao, lakini Jacob Lonje mlinda mlango wa KenGold yeye akishukuru Mungu na akiomba dua. Mwana mdogo huyo bila shaka na kuja kuimarisha safu ya ulinzi. Na asalamu alaikum, karibu sana KenGold dhidi ya Dodoma Jiji. Dima ni Azam Complex, dakika 45 za lala salama. Tunakwenda kuangalia nini ambacho Dodoma Jiji watakivuna. Ni jambo la kusubiri na kuona. Bado utakuwa nami Juma Kinanguka. Anakwenda kuipitia kule sasa, ni kibu kimelia kule, nafasi nyingine tena kule kwa KenGold, ndio weka ndani kule, chuma cha tatu, chuma cha tatu, chuma cha tatu, wakiendelea kutanua uongozi vijana wa KenGold. Tizama, walikwenda kufanya blanda ama kufanya makosa safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji, wakaenda kuadhibiwa tu namna hii.
Hiyo hapo alikwenda kukosa mpira ule Leson Krifa akampa lawama tu Rajabu Ali. Wanajitutumua, piga mpira mrefu huku sasa. Vijana wa Dodoma Jiji inaingizwa nafasi kwao. Maliza kule ndio imejaa kabani, imepata moja. Dodoma Jiji imepata bao moja. Kibwana Kondo, tizama bila hapo ambayo ilikwenda kutengenezwa hiyo hapo. Akaenda akaipitia tu, hakuna namna. Ukisema ndio, japo mmetufunga mabao matatu lakini na sisi tumo. Kibwana Kondo. Kona ya kwanza Dodoma 2. Ingizwa chini chini kwa kichwa kule, pita kwa mbamba kule. Kaukosa mpira ule Almanusura. Hey. Tizama namna ambavyo hiyo hapo amekwenda kuukosa sentimita chache hiyo hapo. Kwani nafasi nilisema tu kuna kitu anakitafuta Jack Bulonje na mwamuzi amekiona. Mesho kadi ya njano ni migumu, wekewa kule ni Omari Shabani, piga mpira mrefu lakini sidhani kama atakwenda kaiupitia kule, ndio hakuna mmaliziaji kule, hakuna mmaliziaji. Ilikuwa ni shambulizi zuri ambao hiyo hapo Kibwana Kondo alikwenda kuupitia mpira ule. Hiyo hapo Kibwana Kondo, bahati ama isivyo bahati, mashindano haya hayana VAR. Sasa watashushwa haya nafasi kwao. Richard Msukwa aweka pembeni kule nafasi kwa KenGold, sasa atafuta bao la nne, ingiza nani kule, imejaa kambani. Yes, what a finish, what a finish! Hiyo hapo akiingia kambani kwa mara nyingine tena. Yule ni Richard Msukwa akamtengea maridadi sana ile, Popa katandika tu ile, hakutikisika hata kidogo. Hiyo hapo Richard Msukwa, Popa huyo hapo akaipeleka mbali sana ile. Mlinda mlango ambia vipi, goti limesumbua kidogo. Miongoni mwa walinda mlango ambao Rahim Chulo naye aje amalizie, wakionyesha uwezo mkubwa. Wekwa ndani, gonga kichwa kule, nafasi ni mwamuzi asema nini? Filimbi inasikika hiyo hapo, uliingizwa mpira ndani humu, hiyo hapo ikiwa kule Pius Jona, ikiwa kule sasa ni Manyinyi. Na dakika 90 zimekamilika, ni rasmi sasa KenGold wametinga hatua nusu fainali wakiambatana na Azam FC wakiliongoza kundi hili kwa uwiano wa mabao kama sijakosea. Rajab Wali akiendelea kusikitika namna hiyo, lakini kwa upande wa Dodoma Jiji Robert James full time, KenGold 4 Dodoma Jiji 1. Mimi ni Juma Kinanguka, asante na endelea kuwa nasi.